Okay guys, huyu hapa ni mshindi wa Ballon d'Or 2024 kwa upande wa wanaume, anaitwa Rodrigo Martinez au Rodri kwa kifupi. Mshikaji bwana ameshinda tuzo na ilikuwa ina mkanganyiko kwamba watu hawaelewi, lakini zaidi watu wengi walikuwa wakiamini bwana hii tuzo ni ya Vini. Na Real Madrid baada ya kupata fununu kwamba bwana Vini hashindi hii tuzo, akasema hatuji, so hawakumtuma mtu yeyote, sio mwakilishi, hakuna mchezaji wala kocha aliyeenda. Real Madrid imetoka kama klabu bora ya mwaka, lakini pia kocha bora wa mwaka ametoka Real Madrid, lakini hakuna aliyeenda. Hii ni kususia tuzo kwa sababu huyu mshikaji unayemwona hapa hawajamwamini kabisa. Lakini mimi nataka nikupe leo vitu ambavyo huvifahamu kabisa kutoka mshikaji wetu Rodri, kwa sababu amepata tuzo sahihi. Pengine wengi walikuwa hawafuatilii, hawamfahamu, lakini sahihi wamemjua kwa uzuri zaidi na wameweza kujua takwimu zake na mishe kama hizo hapo. Bwana Rodri, nikwambie kwamba yuko kama Cristiano Ronaldo, hana tattoo kabisa, hana hata moja, na haoni faida ya tattoos kabisa. Na yeye kitu kingine hana kabisa mitandao ya kijamii. Sasa wakati watu wanang'ang'ania kwamba hii tuzo ni ya Vini, asilimia kubwa wakawa wanataka sasa ngoja tukamvamie kwenye mitandao yake ya kijamii. Kumbe mshikaji hana mtandao wa kijamii. So kuna mchezaji nadhani alikuwa anaitwa Rodri pia wameenda wamemvamia huko, wameenda kusema hiyo tuzo sio yako na misha kama hizo hapo, lakini mshikaji sio yeye kabisa. Umeona wote wameenda kutukana kinoma kwamba wewe hii tuzo hauistahili hata kidogo, hii tuzo ni ya Vini, lakini hawajajua kabisa kwamba huyu sio Rodri ambaye ameshinda tuzo. Rodri hana mtandao wote wa kijamii. Utajiuliza kwa nini? Acha nikupe sababu bwana. Rodri amependa sana kuishi maisha ambayo ya kawaida, pamoja na kwamba ana mtonyo mrefu, pamoja na kwamba yeye ni mshikaji ambaye saa hii anazungumzwa zaidi, kama hivyo pesa zimekuwa mingi, lakini hapendi kabisa maisha ya kistar. Umeona eh? So by that way tunafahamu timu yake ya kwanza kabisa kuichezea ilikuwa inaitwa Villarreal, na wakati anaichezea timu ni kubwa of course, by the way, kwa kuanzia it was a good start kwake, lakini vipi nikikwambia kwamba pamoja na kwamba alikuwa na soma kwa ukubwa wake alikuwa anachezea Villarreal, lakini alikuwa bado anaishi chuo. Yani alikuwa anaishi chuo, pesa inaingia na vitu kama hivyo, lakini alikuwa anaishi maisha ya kawaida. Akaona ngoja tu nikakae zangu hostel, inakuwa fresh tu kinoma noma. Lakini zaidi utajiuliza sasa hana mitandao ya kijamii anafanya nini? Mshikaji anapenda kusoma kinoma noma, yani anapenda kusoma kuliko kula. Hiyo imezidi sasa, lakini yeye ni moja kati ya watu ambao anaamini kwenye kufanya kazi kwa weledi, na zaidi yote anaona mitandao ya kijamii haina umuhimu wowote. So yeye yuko zake tu akipenda kusoma na ana degree hapo mnapomuona uwanjani anarukaruka na nini, ana degree kubwa tu kabisa. Lakini zaidi ya yote Rodri bwana, yeye ameweza kumuoa rafiki yake wa shuleni. Wengi waga wanasema saizi nimekuwa star hapa, ngoja nijitafutie package yangu huku, kuna mishe kama hizo hapa. Lakini Rodri ameona kuna msichana hivi nimesoma naye atakuwa vizuri mpaka saa hii, so akamchukua huyu amesoma naye shule huko, sio modo kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai. So kwa mtindo huu hapo, yeye amechukua tu jiko kutoka shule afu anaishi naye kizazi sana, umeona. So sijui umepata wapi huyo baby mama unayemtumia sasa, eti unayemtumia unayedate naye saa hii bwana, si ndio? Lakini zaidi ya yote kwenye mshahara ambao yeye anaupata anatoa asilimia 25 na kupeleka katika kituo cha watoto ambao wanahitaji msaada huko Hispania. Tunafahamu nyumbani kwake kabisa ni Uhispania, na ameona isiwe kesi, mimi hizi pesa ninazozipata zote hizi kwenye tu niwapatie na wengine waweze kufurahi. So anapeleka kwa watoto wenye uhitaji huko huko nyumbani kwao Uhispania, na mambo yanakuwa kizazi sana. So bwana, sifa hizi nadhani zinafaa na wachezaji wengi sana hawezi kabisa kufanya hivyo. Nakumbuka Cristiano Ronaldo alikuwa hana kabisa YouTube channel, lakini alivyofungua ilikuwa noma na nusu. Lakini wakati huo ana mitandao mingine ya kijamii, lakini pia Messi ana mitandao ya kijamii. Rodri alikuwa hana kabisa na bado hana, na sijui kama atakuwa nao. Yeye anasema muda mwingi amewekeza kwenye kusoma.
Yaani yeye na kusoma ni hivi. Kwa hiyo haoni faida ya kuwa na mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Wakati wengine anajitafuta kwenye mitandao ya kijamii, kuna huyu mwamba amepambana kwenye mpira, ameona okay, mpira huu hapa umenikubali, basi unyama kinoma noma. Ulikuwa unafahamu hii, lakini pia niambie unataka kufahamu kitu kingine kipi? Mimi niko hapa kwa ajili yako, sio usisahau kusubscribe.